Happen in our lives. Because, Lord, you have created us in your own image. You have given us authority and power. You have said unto us, command and it shall come to pass. Lord, we are here to command things and happen and let them happen. We are here to speak and let them be written in the heavens and be written on the earth. Help us, Lord, make our lips to be a writing pen. Make our tongue to write words. Make us speak things in our life that will change our life. Lord, I thank you and I bless your name. Lift up your hand and close up your eyes and declare, my Father, in the name of Jesus, by fire, by thunder, and by the Holy Ghost, I want to speak and it shall come to pass. I want to command and it shall stand. I want to speak and it shall happen. I want to command and it shall stand. Declare, my Father, my Father, I declare as from today, I am not weak, but I am strong. I am not poor, but I am rich. I am not a coward, but I am a man of courage. As from today, I command the heavens, and I want to command the earth, and I want to command the environment around my life. As from today, hear the word of the Lord, you shall change by fire, by thunder, in the name of Jesus. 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 Say, oh Lord, oh Lord, I want to command and it shall stand in Jesus' mighty name. Open with me the book of Job chapter number 38 and verses number 12. Job 38 and verses number 12. Job chapter number 38. Job chapter number 38 and verses number 1 to verses number 12. Very quickly, the time is not on my side. And I want us to pray, and I want us to declare words. I want us to speak things. I want us to command things and shall come to pass. In the name of Jesus. Job chapter number 38 and verses number 12. The Bible says in English, have you commanded the morning, since your days began, and caused the dawn to know its place? Inua mkono wako, sema leo kwa jina la Yesu. Tangu nizaliwe kuna mambo yameniendea vibaya, kuna mambo yameenda visivyo, lakini leo nataka kurekebisha. Sema, lakini leo nataka kurekebisha, lakini leo nataka kurekebisha kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Ayubu 38:12, je, mwanadamu ushawahi amuru siku tangu siku ulipozaliwa? Ushawahi amuru na kuiambia siku ikae vile unavyotaka? Ushawahi amuru wiki? Ushawahi amuru mwezi? Ushawahi amuru mwaka na ikakaa jinsi unavyotaka? Makosa ambayo tumeyafanya kama wanadamu ni kwamba tumeishi kama kawaida, tumekaa kama kawaida, tumetembea kama kawaida, tumefanya vitu kama kawaida, lakini Mungu alipotuumba, maandiko yanasema akatufanya kwa mfano wake, akatupa nguvu na uweza ya kwamba tukatamalaki anga. Sio kwamba tukatamalaki anga tu ili tukanene mambo kwenye anga na yakafanyike. Tukatamalaki dunia, sio tu ya kwamba tukatembee juu yake, lakini kunena mambo na yakafanyike. Tukatamalaki bahari, sio tu ya kwamba kuogelea na kunywa maji.
Wa kigeni anakutoa mahali penye Mungu wako ameweza kukuweka. Lakini leo niko na habari njema ya kwamba leo tunaenda kuamuru siku. Tangu tulipozaliwa mambo ambayo tumezuia hatujatamka, leo tutatamka. Tangu tulipozaliwa mambo ambayo tumebembelezana nayo, leo tunaenda kuyarekebisha. Kuna mtu analia, anahangaika, anasema tangu nizaliwe sijawahi ona mwangaza maishani mwangu, tangu nizaliwe sijawahi ona utulivu maishani mwangu, tangu nizaliwe sijawahi fikiria na kuona raha yenye watu wanaona. Leo niko na habari njema. Unakosa raha kwa sababu kuna mwanadamu ambaye alikomandi siku yako iwe vibaya na ikawa vibaya. Unakosa amani kwa sababu kuna mwanadamu alikomandi ya kwamba ukosa amani na ikawa. Unapitia machungu kwa sababu kuna mwanadamu aliyekomandi ya kwamba upitia machungu na ikawa. Leo ninasema kwa jina la Yesu, kabla jua halijachomoza niko kurekebisha kilichotengenezwa vibaya. Kabla jua halijaangaza niko kuweka vitu laini. Kabla jua halijaangaza niko kuweka mambo katika mahali pake. Inua mkono kama unaamini, sema leo kwa jina la Yesu ninaweka mambo sawa. Mahali waliharibu ninarekebisha, mahali waliangusha ninajenga, mahali walibomoa ninarekebisha kwa jina la Yesu. Ninasema kwamba leo ashukuriwe Bwana. Kwa sababu gani? Ameniruhusu kwamba nikuwe kwa ibada ya asubuhi ya leo, na anasema, have you ever commanded the morning since your days? Have you ever spoken to the day since your days? Have you ever attacked the day and speak to the day and tell the day, hear the word of the Lord? I will not run dry in my pocket. I will not run dry in my house. I will not run dry in my hands. My hands will handle money. Have you ever commanded? Unakosa pesa kwa sababu kuna mtu ambaye alilala usiku wakati umelala, akaenda kwa altar ya giza akasema, na huyu mtu asishike pesa, na akishika pesa isimsaidie. Unahangaika kwa sababu ulipokuwa umelala usiku, nikazungumza na watu kuhusu mambo ya usingizi. Ulipolala mtu akaja akatoa kilicho chako akaweka kisicho chako. Mwana wa Daudi anayeitwa Suleimani. Suleimani alipoingia kwenye utawala, maandiko yanasema, na alikuwa ameomba Mungu kwamba akamjalie hekima na akamjalie maarifa na ufahamu. Suleimani alipoingia kwenye utawala, kuna mtihani mmoja ulikuja mbele yake. Kuna mabinti wawili walikuwa wanaishi mahali pamoja, na wote wakapata mimba siku moja, na wote wakabeba ujauzito, na wote wakazaa siku moja, na watoto wao wakawa wanatoshana kwa siku, miezi na umri. Na maandiko yanasema bibi mmoja au binti moja akalalia mtoto wake akafa. Alipogutuka kwenye usiku usingizi, akapata mtoto wake amekufa, na akaangalia kama kweli mtoto wake amekufa na hawezi amka tena. Akabadilika, akamwendea mtoto wa mwenzake aliye hai, akaondoa wake ambaye ni maiti, akaweka katika matiti ya yule mtoto ambaye yuko hai, na akatoa yule mtoto aliye hai. Maandiko ndio yanasema, Biblia inasema akachukua mtoto aliye hai akaanza kumnyonyesha. Wakati huyu anaamuka, anapata mtoto amekufa na ako kwenye matiti yake, na anapochunguza anagundua mtoto si wake, lakini kwa sababu walizaliwa kwa dakika moja, walizaliwa kwa siku moja, walizaliwa kwa sekunde hiyo hiyo, wanabeba miezi ile ile, na wote ni watoto wa kiume. Akakosa vile atakavyosaidika. Alipoanza kupiga yowe, yule mwingine akajifanya analala, kisha akaamka baadaye akamwambia nini? Akamwambia, tazama, mtoto ambaye amekufa si wangu, mtoto ambaye unanyonyesha ndio wangu, nirudishie mtoto wangu. Akamwambia, Biblia inasema, akamwambia hapana, yule aliye hai ni wangu, yule aliyekufa ni wako. Lakini mtoto huyu alibadilishwa wakati wa usiku. Leo nataka nitamke na mtu ya kwamba kitu unachokula ambacho sio chako, maisha ambayo unaishi ambayo sio yako, hali ambayo unakaa ndani ambayo sio yako, fedha unayoando katika mikono yako ambayo sio yako, ilibadilishwa wakati unalala. Nasema leo tunataka kurekebisha mahali palifanywa makosa, tunataka turekebishe, turudishe vitu sawasawa, turudishe mambo sawasawa.
Lazima kinarejea kwa mwenyewe. Sema kinarejea, sema backfire, sema fire, sema backfire. Nione watu wa imani, sema backfire, sema my father, my father, kila mshale ambao umelipuliwa ndani ya maisha yangu ambao sio wangu, ninatangaza kwa jina la Yesu, backfire, backfire, backfire. Sema kila maisha ambayo nayaishi leo na yalibadilishwa wakati nimelala, yalibadilishwa wakati nimelala. Sema chochote ambacho ni changu, lakini wakati nilikuwa nimelala kwa nyumba ya baba yangu kikabadilishwa. Sema makosa, sema chochote ambacho niko nacho leo, sema maisha ambao naishi leo ambao sio yangu yalibadilishwa, nikapewa yasiyo yangu. Sema leo kwa jina la Yesu, I command you backfire, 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 I command you backfire. Unaweza ukawa unaishi lakini maisha unaoishi sio yako. Unaweza ukawa unatembea lakini kutembea kwenye unatembea sio kwako. Unaweza ukawa unakaa lakini kukaa unaona unakaa unawaza kwamba uko sawa lakini hauko sawa. Ngoja nikakupe mstari mmoja. Unaweza ukaona mambo hayaendi vile unavyoomba, unashangaa shida iko wapi? Leo niko na jibu la maisha yako. Maisha inabadilishwa wakati mtu analala, vitu vinabadilishwa wakati mtu analala, mambo yanageuzwa wakati mtu analala. Lakini leo kwa jina la Yesu tunataka tubadilishe vitu. Leo kwa jina la Yesu tunataka tubadilishe vitu. Sema my Father, leo nabadilisha mambo. Somebody very quickly give me the book of Job chapter number 9 verses number 24. Job 9:24. A. Job 9:24a. Oh my God. Ayubu 9:24a. My goodness, my goodness, my goodness, my goodness, my goodness.
Wakati nchi inapoangukia mkononi mwa waovu, yeye huwafunga macho mahakimu wake. Kama si yeye, basi ni nani?
Wakati nchi inapoangukia mikononi mwa waovu, inua mkono wako sema, my Father, my Father, my God, my Father, ninatangaza leo yeyote aliye mwovu ambaye ameshika Lakini kuna mtu mwovu mahali penye uko ako na faida katika maisha na anakaa. Nimekataa. Ninasema maisha yako lazima ukayaishi. Ninasema pesa yako lazima ukaishike. Ninasema biashara yako lazima ukaipeleke. Anayesimama akiangusha kazi yako, anayesimama kugeuza faida yako, anayesimama kugeuza kila ambacho umeshika, leo ninasema tunarekebisha makosa. Ninasema tunarekebisha makosa. Ninasema tunarekebisha makosa. Aliyeshika ardhi mikononi mwake akasema hakuna mtu atakayefanikiwa ajapo kwenye ardhi hii, ninasema amekosea. Wewe kuzaliwa, ulizaliwa akiona, na amekosea kukuacha ukaishi. Mimi kuishi kufika miaka nimeishi ni makosa amefanya. Lazima nirejeshe kila ambacho kimechukuliwa. Lazima nitafute kila ambacho kimechukuliwa. Mtoto yule mwanamke alikufa, aliuawa na mwanamke mwenyewe na akabadilishia jirani yake. Ninasema mimi siwezi badilishiwa. Bahati mbaya wakachukua yangu mzuri, nyota yangu ni yangu na hawezi wakabadilisha. Yeyote aliyebadilisha nyota yangu katika nyumba ya baba yangu leo atakiona. Aliyebadilisha nyota yangu katika nyumba ya mama yangu atakiona. Yeyote aliyejaribu kutemba na nyota yangu katika wakati, ninasoma alikosea. Nasema leo lazima nairejesha. Nasema leo lazima nairejesha. Mungu akamwambia Ayubu, have you ever commanded the day since you have been born? Mungu anatarajia ya kwamba tuishi katika maisha ya kuamuru siku. Siku inapokuja amurisha, alikae vile unavyotaka. Siku inapoondoka asubuhi, amurisha kila ambacho unataka. Siku inaweza ikazaa mapooza kwa sababu umetulia. Siku inaweza zaa ajali kwa sababu umetulia. Siku inaweza ikazaa magonjwa kwa sababu umetulia. Lakini leo ashukuriwe Bwana, in the year 2026, the month of February, the day like this, on the Sunday of this day, I declare and I decree, anybody who stood against me akasema amekuja katika mji huu na hatafanikiwa, makosa ulifanya. Leo nataka kurekebisha hayo makosa. Yeyote aliyeniona nikitokea mbali akasimama akasema, kelele atapiga lakini hatainuka, kelele atapiga lakini hataenda mbali. Makosa. Yeyote aliyeketi kwenye dunia akasema, e mapepo nipe dunia, e wazee nipe dunia, akapewa dunia mikononi mwao. Anachukua mamlaka, anataka kunifunika uso, anataka kuninyanyasa, anataka kufanya nisione mbali. Leo nitaona kwa uwezo wa Bwana. Makosa amefanya na kuniacha niwe hai, nami natangaza juu ya maisha yako, command the day, command the day, learn how to command the day. When the day comes, learn how to command the day. When the day disappears, learn how to command the night. Learn how to command the months. When the month comes, learn how to command the year. When the year approaches, learn how to stand before the Lord and speak to the year and tell 2026, I cannot suffer. And 2026, I cannot lie on the day that I'm sick. On 2026, I cannot eat the crumbs. On 2026, I cannot walk here and there as somebody who is a beggar. I am not a beggar. I live like a child of a king. I belong to the kingdom of God. I am a prince in the kingdom of heaven. I know who I am. I understand my Father. My Father is Jehovah. He created everything. Why am I suffering? I don't deserve to suffer. I deserve to enjoy. I deserve to enjoy. I deserve to enjoy. Lift up your hand and say, my Father. Say again with the passion, my Father. Leo kwa jina la Yesu. The earth is given into the heart of the wicked. Leo ninatoa ardhi, ninatoa nchi katika mikono ya waovu. Mahali penye nakaa, mtu ambaye anajua mambo ya kuamuru siku ndiye mtu atakayetoa nchi katika mikono ya waovu. Mtu anayejua mahali penye anakaa, nchi ambayo anakaa ndani, familia ambayo amezaliwa ndani, ndiye mtu ambaye ataomba. I'm talking to intercessor. I'm not talking to a member. I'm not talking to believers. I'm talking to intercessor. The intercessor who understand that I am called of God. I am a child of Jehovah. I walk with anointing. I am a child of a king. Anaamuru siku, mwezi ikija anaamuru, mwaka.
The earth is given in the hand of the wicked. The earth is given in the hand of the wicked. So now the righteous hana chochote. Is the wicked who's ruling. You are born again, but you have nothing. People are not born again. People are drunkards, smokers. They are controlling the economy. But the children of God, they have nothing. Why? Because we don't have an intercessor. Kama hatuna mtu ambaye anaomba, walevi na wavuta sigara watacontrol economy. Na wewe unaomba na huna chochote. The other time I was asking us, have you ever asked yourself, the drunkard drinks every day. The smokers smokes every day. But the children of God, they don't have even an offering every day to offer on the altar. Why? The earth is given in the hands of the wicked. So the children of God, they have nothing. So if you want to have something in your pocket, you become an intercessor. You struggle, you cry to God, tell God, God, I'm removing the earth from the heart of a wicked. I'm taking it. Without that, there's no you are going. Am I talking to us? Time is chasing me out of this place. Give me Job chapter number 21, verse number 7. Job 21, verse number 7. Very quickly, the time is chasing me here.
Kwa nini waovu wanaendelea kuishi wakifikia umri wa uzee na kuendelea kuwa na nguvu?
Shout loud and clear. Say, makosa.
Makosa.
Una shout ama unaongea pole pole? Una shout ama unaongea pole pole? I say shout with a loud and clear and say makosa.
Makosa.
Hey. Vyombo inanidanganya nikae hapa, lakini muda umekataa nitoke. Vyombo nayo inanidanganya nikae hapa. Ni makosa. Umeona kweli bwana? Hii ni makosa. Bwana, wacha kusema kwamba hii ni kawaida. Hii si kawaida. Hii ni makosa. Fibi, haya ni makosa. Kanona makosa. Why do the wicked live? They don't supposed to live. If they are living, they are living because there's no somebody praying. The witches are living because you have not prayed. So let them live and they kill you. This is the Bible. It's not my words. Read from the Bible. They will kill you. Because you don't pray, they will kill you. Alafu nakuja hapo nasema, Pastor, mimi nimeokoka, ninashangaa. Sila mimi hapa nauanga uchawi, mimi naua. Na hiyo sio siri. Naua. Na Biblia inaniambia kwamba usiruhusu mwanamke mchawi. Sasa ukiruhusu Aisha akikuua ni sawa, kwa sababu maandiko imesema. Jana nakuja kwa matanga yako ameweka mikono nyuma. Bane, bane. Bane katawa wewe kufa. Mimi siwezi kufa. Go and ask them, they will tell you. Why do they say ya kwamba niko na majini? Because I'm a killer. Because pastor wa kawaida unapiga na story. Pastor wa kawaida unapiga na wachawi story. Maana wachawi wanakuja kanisani, wanakuwa na ibada, wanatoa sadaka, wanakaa hapo, wanabariki pastor, wanahagia na pastor. Akuja ni haki, unakufa. You die. Angalia vile Biblia inasema. Why do the wicked live? It's a question. Hii ni swali linaulizwa. Kwa nini waovu wanaishi? Tusiende kwa pili kama tujamalizana na ya kwanza. Kwa nini waovu wanaishi? Ni kwa sababu hakuna wenye haki ambao wanaomba. I told you this is not a main service. This is a service of intercessors. I'm very sorry for those who have just entered the house and you have found me speaking like this. And you don't come in the intercessor. I'm very sorry. Message yako iko inakuja kwa main service. We'll be talking about the kingdom. But hii ni ya waombezi. Hii ni ya waombezi. I don't need to let the wicked live. If the earth is surely given in the hands of the wicked, the righteous atakuwaje? Charles, kweli kama nchi imewekwa mikononi mwa watu waovu, mwenye haki ataishi wapi? That's why I have a lot of battles.
That's why I have a lot of battles. Because I'm struggling to take the earth out of their hands. So they cannot give you peace. They cannot give you peace. But ukichekacheka na kukubaliana, they will give you peace. Because they know the earth, they are controllers of the earth. And I told you, intercessor, nilikwambia, when the wicked ana control dunia, si ya kwamba wicked ana control dunia kwa sababu Mungu hayuko. Mungu aliumba kila mwanadamu, aliumba kwa Genesis chapter number 1 verses number 26 to 28, na akapewa mamlaka ya kutawala nchi. Sasa wewe ndio ulikosa kujua, ulipokosa kujua, the wicked akapewa. Maana alijua nimeumba nitawale. Na wewe unakosa kujua. Sasa operate chini yake. Don't blame people. My people are being destroyed for lack of knowledge. If you don't have the knowledge of God, you'll be destroyed. They will carry you off. But you have the knowledge of God, you will be prosperous. So the Bible says, John is asking, why the wicked live? Alafu number 2 anasema, they grow old and become mighty in. Sasa unalaumu nani? Unalaumu nani? Faith. Unalaumu nani? Unalaumu nani? Mungu hana makosa. Mungu anaweza kufanya CEO kulingana na vile magoti yako inafanya kazi. Magoti yako ikiwa zembe, the wicked they become full in power. They control. Unaongea naye ananuka sigara. Unamwambia hapa boss nifanye namna gani? Anainama na ananuka sigara na pombe. Mpaka unasikia tumbo imefura mpaka lunch unashindwa kwenda kukula. Atatawala. Because sasa kama umekataa kuomba, what do you want? Makosa. Makosa. Nilisema kama Mungu atanipa faithful intercessors 12 people, faithful intercessors 12. Dunia itajua haijui. Dunia itajua haijui. I'm telling you the truth. Dunia itajua haijui. Why do the wicked live? They grow old and become mighty in power. Why? Because there's no one who is righteous. Can I show you the scripture? Can I show you the scripture? Okay. A memory verse. Matthew 6:33. What does Jesus say to the disciple? Seek ye first the kingdom of, and another thing, and what? His righteousness. When you see why do the wicked live, they live because there's no righteous person. So Jesus understood the secret and he told the disciple, if you want to be rich, if you want to go far, if you want to have anything that you want, you can have. But what you need to do, first, seek the kingdom of God. What I'm talking about makes sense. Seek first the kingdom of God. Alafu two, be a righteous. When you are a righteous, you will understand the truth about wealth. You understand, okay, mtu anisomee kwa Kiswahili, usiweke kwa ukuta utaniharibia, inataka kuomba. Matthew 6:33. Sikiza vizuri. Sikiza vizuri, nataka mtu asome kwa Kiswahili. Nataka mtu aelewe kile Yesu alikuwa anamaanisha.
Maandiko inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Aha. Aha. Kitu cha kwanza ni ufalme, number 2 haki, become a righteous. A righteous, utajua who is a righteous? A righteous resemble God. Mwenye haki anakaa kama Mungu. Mwenye haki ni yule anajua haki yake. I wish one time, one day God help me. I'm raising here lawyers. Lawyers will come out of this house. I'll be speaking like this, then I make one lawyer to stand. Namwambia lawyer, ambia hao watu kuhusu haki. Lawyer anaanza kukueleza kuhusu. When you don't know haki yako, you will suffer. But when unajua haki yako, you will not suffer. Am I talking to us? Ukijua haki yako utateseka, lakini kama haujui haki So Jesus said, seek the kingdom of God first. Number two, seek to be righteous. Know about where you belong, know about God, know about what God has for you. Then, ukiona number 3 nasema, all these things shall be. All these things shall be. The word all these things, it means good houses, vehicles, money, positions, elevations, whatever health, whatever you want shall be added, added, added. That is your saying. Lakini wewe umekataa, unataka kuishi vile unataka. Hey, the wicked will work on you properly. The wicked utapanguza matope kwako sawa sawa. Because you know who you are. Amen. Amen. Lift up your hand and declare, my Father. Say with passion, my Father, I say no. No wicked person shall live long in my village, in my family. Any wicked person controlling my family. Alikuja hivi, sema kila yeyote aliye mwovu, anayetumia uganga na uchawi na ushirikina, anayetawala mahali petu, anayetawala kwa mahali ninafanya kazi, anayetawala sehemu yoyote, ninasema no, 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 no. Job anauliza, anasema, why do the wicked live? Why do the wicked live? They live to punish the righteous. The wicked live to punish the righteous. The wicked live to make the righteous to bow down for them. During the days of Shadrach, Meshach, and Abednego, we had this man called Nebuchadnezzar. This man was really wicked. Na akajenga sanamu na akaambia those guys, mlisikia ya kwamba nyinyi pekee ndio mlikataa kuinama. When a wicked person anaishi, righteous person ako kwa shida. Biblia inasema katika Proverbs, when a wicked comes in power, the earth cries. But when the righteous comes in power, the earth enjoy its peace. Twende Proverbs. Mchezo wewe. When a wicked anaishi mahali penye huko, hakuna siku shida zitaisha Alfred kwako. Hakuna. Hii inatoka inaingia, hii inatoka inaingia. Ni miguu, miguu inapona, mikono inaanza, mikono inapona, mabeka inaanza, mabeka inapona, macho inaanza, macho yanapona, mtoto anaanza, mtoto anapona, ng'ombe inaanza, ng'ombe inapona, reko reko imeharibika, reko reko inapona, duka linaruka, duka linashuka chini, duka linarudi, shamba limeshikwa. Bwana. When a wicked person is in power, when a wicked person is leading, when a wicked person is taking over, a righteous atakuwa na shida. Lift up your hand and close up your eyes and say, no, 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 no. No, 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 no. Say it meaning no, no, no. Say with a loud voice, no, no, no. Lift up your hand and declare, any wicked person in my father's house, in my mother's house, standing on the way to block me, standing on the way to resist me. Sema mtu yeyote aliye mwovu kwa nyumba ya baba yangu na nyumba ya mama yangu, anayesimama kunizuia nisiende mbali, anayenitokea kwenye ndoto akiwa nyoka, akiwa mnyama, akiwa mtu uchi, yeyote